Naam, habari za muda na katika mahuu, karibu katika wasaa wa habari magazetini, habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali nchini Jumatatu ya Mei 27, 2024. Ni matumaini yangu ya kuwa humzima na buheri wa afya njema, na mi pia nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuweza kukukaribisha katika wasaa mwingine ambao unatupa nafasi ya kuweza kuangalia magazeti ya leo yameandika nini katika kurasa zake za mbele Jumatatu ya Mei 27, 2024. Nami bila kupoteza muda nikukumbushe tu pia ya kwamba una nafasi ya kipekee kabisa kuhakikisha unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ama zamani ilifahamika kama Twitter. Mezani kwangu kwa leo kwenye wasaa wa habari magazetini Jumatatu ya Mei 27, 2024 nalo gazeti la Wamachinga ambalo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili lina habari ambayo imelipamba gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele, ambapo habari hii inasema ya kwamba mapya yaibuka wahamiaji Msomera. Mapya yaibuka wahamiaji Msomera ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele. Serikali yatoa maelekezo ya bariki wanaokwenda kusalimia ndugu wanahamia Kinyemela. Ya bariki wanaokwenda kusalimia ndugu wanahamia Kinyemela. Wakazi takribani 100,000 ndio watakaohamia. Waandaliwa maeneo matatu makubwa. Mpango ujenzi nyumba 5,000 mbioni kukamilika. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga Jumatatu ya Mei 27, 2024. Lakini pia katika gazeti hili hili la Mamachinga la Wamachinga ukurasa wake wa mbele hapa kuna habari ambayo inasema Majaliwa, serikali inathamini mchango madhehebu ya dini. Majaliwa, serikali inathamini mchango madhehebu ya dini ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Wamachinga kwenye ukurasa wake wa pili Jumatatu ya Mei 27, 2024. Bila shaka Jumapili ya jana Mheshimiwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alikuwa pale katika jiji la Mbeya katika ile yale maadhimisho ya jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo kuu la Mbeya Jumapili ya jana. Lakini tukiendelea kusalia kwenye gazeti la Wamachinga kwenye ukurasa huu wa mbele, NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi mazingira nyanda za juu kusini ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Wamachinga kwenye ukurasa wa 5. Kazi iendelee ni habari picha ambayo imepambwa kwenye hili gazeti la Wamachinga, ambapo kwa juu kuna picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna picha ya makamu wa rais Philip Isdori Mpango pia yupo katika habari hii, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia na yeye yupo kwenye habari picha hii ambayo kwa juu inasomeka kazi iendelee, na hapa pia inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia combat za jeshi. Lakini Tanzania ya saini mkataba wa kihistoria kimataifa ni gazeti la Wamachinga kwenye ukurasa wa 3. Undani wa habari hii ndiko ambako inapatikana Jumatatu ya Mei 27, 2024. Zanzibar Leo. Tukiligeukia gazeti jingine ambapo tunaachana na gazeti la Wamachinga Jumatatu hii ya leo, tukigeukia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango. Dr. Mwinyi aongoza kikao cha tume ya mipango. Tutakumbuka ya kwamba Jumapili ya Mei 26, 2024 pale katika Ikulu ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi aliweza kumwapisha moja kati ya wabunge wa Tume ya Mipango Zanzibar. Huyu anafahamika kama Sharif Ali Sharif, ambaye yeye kwa siku ya jana aliweza kuapishwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa muungano kutokea Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Jana aliweza kulikamilisha zoezi hilo kwa mara nyingine tena. Lakini achilia mbali habari hiyo ambayo pia inalipamba gazeti la Zanzibar Leo kwenye ukurasa wake wa mbele hapa, yenye habari picha ambayo inamuonyesha Rais Dr. Mwinyi pamoja na moja ya wajumbe wapya ambao waliapa kwa siku ya jana, Sharif Ali Sharif. Tukiendelea kubakia ama kusalia kwenye gazeti hili hili la Zanzibar Leo, lina habari hapa ambayo kwenye ukurasa wake wa mbele kimeonyesha Kinana, ambapo inasema ya kwamba Kinana aipongeza UWT kuwapigania wanawake. Kinana aipongeza UWT kuwapigania wanawake. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Zanzibar Leo, ambalo pia leo tumelifikisha hapa kwenye meza ya wasaa wa habari magazetini, meza ambayo inakupa wasaa wa kuweza kujua ni nini ambacho kinakuwa kimeandikwa kwenye magazeti kwa siku husika. TRA yawaomba wajumbe wa BLW kuwa mabalozi wa kodi. TRA, mamlaka ya mapato hii Tanzania, ambayo yenyewe imeweza kuwaomba wajumbe wa BLW kuwa mabalozi wa kodi. Ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti la Zanzibar Leo. Wa Israel waandamana kutaka Netanyahu ajiuzuru, na hawa ni Waisrael, na hii ni kutokana na vuguvugu ambalo linaendelea katika nchi yao, ambapo katika gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo lina habari ambayo inasema ya kwamba Waisrael waandamana kutaka Netanyahu ajiuzuru. Tafuta gazeti la Zanzibar Leo basi utaweza kukutana na habari hii ambayo pia tumeiona hapa katika gazeti la Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, na kwa sasa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Wananchi TV, twende tukageukie, tuchukue nakala ya Majira, ya gazeti la Majira ambayo yenyewe pia ina habari hapa ambayo habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema ya kwamba Samia alipongeza kanisa Katoliki. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kulipongeza kanisa Katoliki, na hii ni kutokana na juhudi zake za kuimarisha zaidi upatikanaji wa huduma. Asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Ukurasa wa 4 ndipo ambapo gazeti hili la Majira, undani wa taarifa hii inakuwa ikipatikana kwenye hilo gazeti Jumatatu ya Mei 27, 2024. Kupitia gazeti la Majira pia tukiendelea kusalia hapo gazeti la Majira kwa siku ya leo, uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Uongozi wa Samia kuendelea kuibeba sekta binafsi. Nataka kujua ni nini undani wa taarifa hii, basi chukua gazeti lako la Majira na utakutana nayo kwenye gazeti hili la Majira Jumatatu ya Mei 27, 2024. Serikali ya shauri wananchi kuhusu mikopo kausha damu ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Majira kwenye ukurasa wake wa 3. Chukua nakala yako mapema weza kujipatia undani wa taarifa hii. Watu 7 wafa maji Katavi ni habari pia ambayo inapatikana, ni habari ya tanzia, na habari hii inapatikana kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Majira limeandika habari hii ambayo inasema ya kwamba watu 7 wafa maji Katavi, na inapatikana katika gazeti la Majira kwenye ukurasa wa 2 Jumatatu ya leo. NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi wa mazingira. NEMC yahimiza utunzaji udhibiti wa mazingira. Chukua nakala yako ya magazeti la Majira uweze kujipatia undani wa taarifa hii. Na Ni gazeti huru la kila siku ambapo utalipata na utapata taarifa kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimeandikwa. Serikali yatoa maagizo 8 kwa Wizara ya Ardhi. Serikali yatoa maagizo 8 kwa Wizara ya Ardhi. Chukua gazeti lako la Majira, chukua nakala yako mapema uweze kupata undani wa taarifa hii. CCM yamshukia vikali Jussa, yataka ACT isitafute huruma. Ni gazeti hili la Majira ambalo pia limeiandika habari hii. Kwa undani wa habari hii unaweza ukaipata kwenye ukurasa wako wa 4 baada ya kuwa umechukua nakala yako pendwa kabisa ya gazeti la Majira, gazeti la Uhuru la kila siku. Chukua nakala yako mapema uweze kujua ni nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili. Gazeti jingine ambalo tuko nalo Jumatatu ya leo Mei 27, 2024 ni pamoja na gazeti la Mwananchi. Tuangazie habari ambayo inakuwa imelipamba gazeti hili. Hapa kuna habari ambayo inasema tunasubiri maafa. Hili ni swali ambalo limeulizwa kupitia gazeti hili la Mwananchi. Bomu linalosubiri muda kulipuka na kuiangamiza nchi kwenye maafa, kuzima mara kwa mara, kucheleweshwa matengenezo, hofu watumiaji pia. Hii ni gazeti la Mwananchi ambalo pia limeandika habari hii Jumatatu ya leo. Limepambwa na habari picha ambayo kwa kweli inatia maswali mengi kama jinsi ambavyo habari yake imeendelea kutuachia maswali ya kwamba kwa hapa juu kuna kichwa cha habari ambacho kinasema tunasubiri maafa. Hili ni swali ambalo majibu yake yanapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi Jumatatu ya Mei 27, 2024. Lakini mnyukano wa Msigwa Sugu wakoleza joto ndani ya Chadema. Mnyukano wa Msigwa Sugu wakoleza joto Chadema ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 5 kwa siku ya leo Jumatatu ya Mei 27. Ukijichukulia nakala yako ya Mwananchi utajipatia undani wa taarifa hiyo zaidi. Mke adaiwa kuua mume nyumbani kwa mchepuko. Hii ni habari ambayo inatokea kule Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, na unaweza ukachukua nakala yako Mwananchi kuweza kujipatia undani wa taarifa hii ambayo inasema ya kwamba mke adaiwa kuua mume nyumbani kwa mchepuko. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 3, na habari hii ni moja kati ya taarifa ambazo ziliweza kuthibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi. Huyu ni kamanda wa ni RPC kutokea Kilimanjaro, Simon aliweza kuthibitisha kuhusiana na kutokea kwa tukio hili, na madai makubwa ya hiki kisa ni pamoja na wivu wa kimapenzi unaendelea kushika kasi kwelikweli na kusababisha maafa makubwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Simulizi safari ya kisasi ya kisiasa ya JK Lowassa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii hapa ya leo Jumatatu ya Mei 27, 2024. Ni gazeti la Mwananchi ambalo tumetoka kuliangazia ama tumekamilisha kuweza kuliangazia kwa siku hii hapa ya leo, na kwa sasa tuzigeukie zile habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo, na tukianza na gazeti la Sports leo Jumatatu ya Mei 27, 2024, Gamondi tulistahili ubingwa. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans, mabingwa mara 30 wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, ambapo Jumamosi wao waliweza kukabidhiwa kombe lao la ubingwa likiwa ni kombe ukiwa ni ubingwa mara 30 tangu wameanza kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini Gamondi tulistahili ubingwa ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Sports. Ni habari za michezo ambazo tumezigeukia hapa kwenye wasaa wa habari magazetini Jumatatu ya leo.
Ukichukua nakala yako pia ya Sports, gazeti la michezo burudani, na utakutana pia na moja kati ya habari ambayo inasema ya kwamba Mgunda afunga hesabu nafasi ya pili. Mgunda afunga hesabu nafasi ya pili, aendelea kugawa kichapo. Bila shaka huyu ni kocha pia ambaye kwa sasa ndio anaiongoza klabu ya Simba Sports Club kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Azam yasajili kiungo mpya Mkolombia. Huyu ni kiungo mpya Mkolombia ambaye kwa sasa amesajiliwa katika klabu ya Azam kutokea kule Colombia. Lakini habari hii, undani wa habari hii, mimi nisiumalize uhondo. Chukua nakala yako ya Sports kwa leo kuweza kujichukulia na kujua ni nini ambacho kimeshika hatamu kwenye gazeti hili la Sports Jumatatu ya leo. Ubingwa FA wampa jeuri Ten Hag. Ubingwa FA wampa jeuri Ten Hag. Nakala yako ya Sports ukichukua mapema kabisa utaweza kujua ni nini ambacho kinazungumzia kuhusiana na undani wa habari hii ambayo inapatikana kwenye gazeti la michezo. Mwana Sports lenyewe kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika ya kwamba Kompany aanza na clean sheet Bayern. Chukua nakala yako ya Mwana Sports waweza kujipatia undani wa taarifa hii. Paredi la kibingwa Yanga si mchezo, laiteka Msimbazi dakika 17. Hili ni paredi la mabingwa wananchi wenyewe ambao waliweza kuiteka Msimbazi kwa takriban dakika 17 katika paredi lao ambalo limefanyika Jumapili ya Mei 26, 2024. Paredi la kibingwa Yanga si mchezo laiteka Msimbazi dakika 17. Bana, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwanasports kwa siku hii ya leo. Chukua nakala yako na uweze kutamba na gazeti lako la Mwanasports Jumatatu ya Mei 27, 2024. Tukiendelea kusalia kwenye gazeti la Mwanasports, Kajala anogewa na wajukuu. Kajala anogewa na wajukuu. Tafahamu ya kwamba huyu ni moja kati ya mabibi ambao kwa sasa wanaitwa mabibi mjini. Hawa ni mabibi wapya. Anogewa na wajukuu. Chukua nakala yako ya Mwanasports utaweza kujipatia undani wa habari hii kwenye gazeti lako hili pendwa la Mwanasports Jumatatu ya leo. Striker mpya Simba ambakiza Fredi. Striker mpya Simba ambakiza Fredi. Huyu ni striker mpya Simba ambaye anadaiwa ya kwamba ambakiza Fredi bana. Na huko Moro golf sasa kitawaka, unaambiwa huko Moro sasa golf sasa kitawaka. Chukua nakala yako mapema kabisa uweze kuhakikisha kwamba unajipatia habari kadha wa kadha ambazo zinaendelea kuchapishwa kupitia gazeti lako la Mwana Sports. Feitoto apewa ufalme Azam ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwana Sports Jumatatu ya Mei 27, 2024. Wa Machinga Sports lenyewe lina habari ambayo inasema ya kwamba Azam FC yashusha kifaa kutoka Colombia. Ni gazeti la Mwana wa Machinga Sports ambalo linasema ya kwamba kuna habari hapa ambayo inadai ya kwamba Azam FC yashusha kifaa toka Colombia. Ni usajili mpya huu ambao umefanywa na klabu ya Azam. Rais Dr. Samia ashiriki uzinduzi wa album ya Harmonize. Rais Dr. Samia ashiriki uzinduzi wa album ya Harmonize. Shime amuita Clara Luvanga Twiga Stars. Shime amuita Clara Luvanga Twiga Stars. Morocco awatema Samatta na Job Taifa Stars. Morocco awatema Samatta na Job Taifa Stars. Naam, ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Wamachinga Sports Jumatatu ya Mei 27, 2024.
Na nne kwa siku hii hapa ya leo. Hii ni Wananchi TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unayo nafasi ya kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ni @WananchiTV, lakini usisahau kusubscribe pale kwenye channel yetu ya YouTube ya Wananchi TV. Tunakamilisha kamilisha habari za kimichezo kwa magazeti ambayo yameandika habari za kimichezo kwa siku hii hapa ya leo. Samia sanaa ina mchango mkubwa kukuza uchumi. Dr. Samia. Guardiola amkingia kifua Erik ten Hag. Bana, hii ni habari ambayo pia inapatikana kwenye magazeti ya michezo kwa siku hii hapa ya leo, na ndiyo ambayo inatupa wasaa mzuri pia kuweza kukamilisha wasaa wetu ambao tulikuwepo nao Jumatatu ya kwanza kabisa kuweza kuufungua ukurasa wa magazeti kupitia habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Mei 27, 2024. Mimi naitwa Manoni na hii ni wasaa wa habari magazetini ambao tumeukamilisha pamoja na wewe kupitia Wananchi TV Jumatatu ya leo. Mimi nikutakie mwendelezo mwema wa kufuatilia programu zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia kupitia Wananchi TV. Tutakutana wasaa mwingine, naendelea kuwa karibu yetu zaidi kwa kubonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuzipata notification kila ambapo tunakuwa tunaweka jambo hapa Wananchi TV. Kwa leo huu ndo mwisho, lakini siku nyingine, wasaa mwingine tutakutana hapa hapa kupitia Wananchi TV. Bye bye, na nikutakie pia uwajibikaji mwema wa ujenzi wa taifa.